Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunaendelea na silsila ya vipindi vyetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziendelee kuleta manufaa. Lakini pia nakushauri wewe mtu ambaye unaangalia hizi video zangu, share link hizi kwa watu wengine ili tupate subscribers wengi na tupate viewers wengi. Kila siku tunapozidi kupata watu wengi, naona na mambo ndio yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo nakuombeni kwamba hizi video ambazo mmezipata, share link hii kwa watu wengine ili nao wapate faida inshallah. Kuna vitu vizuri sana ambavyo nimeviandaa, nataka nivilete kwa ajili yenu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Kwa hiyo hakikisha una share link hii kwa watu wengine. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu ya WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo nitakutafsiria tafsiri ya ndoto hii, na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ukipata klipu hii hakikisha unampa na mwenzako. Anasema fa in raa kaannahu yusalli qa'idan min ghairi udhrin lam yuqbalu amaluhu. Anasema fa in raa, ikiwa mtu ataota ndoto, kaannahu yusalli qa'idan, kana vile anaswali amekaa. Ukiota ndoto kama wewe unaswali hali ya kuwa umekaa, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Akasema fa in raa, ikiwa mtu ameota ndoto kaannahu yusalli qa'idan, kama vile anaswali mtu amekaa, min ghairi udhurin, bila ya udhuru yoyote. Ukiota ndoto kwamba unaswali hali ya kuwa umekaa bila ya udhuru yoyote, anasema lam yuqbalu amaluhu, amali zake zote hazitokubaliwa mtu huyo. Kwa hiyo kuanzia leo kwamba ukiota ndoto hii au ukimwona mtu anakuhadithia kwamba anaota ndoto kwamba yeye anaswali hali ya kuwa amekaa kitako bila ya udhuru wowote, basi ndoto hiyo maana yake mtu huyo amali zake zote, matendo yake yote anayoyafanya Mwenyezi Mungu hayakubali. Sasa jiangalie, je, wewe umeota ndoto hii au hukuota ndoto hii? Kila mmoja ajichunguze, kwa sababu Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ye mwenyewe anajijua. Kwa ukiota ndoto kwamba unaswali hali ya kuwa umekaa bila ya udhuru maalum, basi maana yake matendo yako yote lam yuqbalu amaluhu, amali zake zote mtu huyo hazikubaliwi. Kwa hiyo tumuombe Allah atuepushe na ndoto kama hizi, na ndio maana tunaambiwa tunapotaka kulala tusome dua ili ndoto mbaya kama hizi zisitujie, kwa sababu zikitujia ndoto mbaya kama hizi na sisi matendo yetu yanakuwa vile vile. Kwa hiyo tunawashauri watu wanapolala wasome dua ili kuepuka kuota ndoto mbaya kama hizi, na Mwenyezi Mungu atulinde na mambo hayo mabaya inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.